Karibu tena mtazamaji. Mamia ya wakazi wanaoishi na ulemavu na familia zao wamenufaika na kampeni ya siku tatu ya kutetea mwonekano, ushirikishwaji pamoja na utu wa watoto wenye ulemavu wa ukuaji huko katika kaunti ya Wajir. Kampeni hiyo maarufu Don't Hide pia imeandaliwa na shirika la Safe Surgical Aid kwa usaidizi wa afisi ya mbunge wa Wajir Mashariki na washirika wengine, na imepeana tayari zaidi ya watoto 700 wenye ulemavu huduma za matibabu na za kisaikolojia. Vilevile zaidi ya kina mama na walezi 800 walipewa chakula na vifurushi vya utu kwa kutambua wajibu wao katika kulea watoto wenye ulemavu.
I thank the people of the Don't Hide Me campaign for giving us this platform to engage and in our civic duty of helping those in our society who are needy. It is now our responsibility when we go back, we interrogate the budget for the Department of Education and look at what Kenya Institute of Special Education gets.
Our intention is to create awareness of these people with special needs as a region. And we started from Nairobi, then went to Garissa, and then the third one, and we are intending to go to Mandera at the end of this year. We are achieving the intention we undertook so that people with special needs are recognized.
We provide centers in all our sub-county hospitals where these kids can seek help, especially the physiotherapy and occupational therapy. We will also strengthen our psychiatric department. This county has a specialist psychiatrist. For the bit of sensitization and outreach, you have heard me promise to provide a special purpose vehicle that will be used by the team that needs to get to every village